Mwanzo 2:19 mpaka 20, ngoja nisome kwa damu ya Yesu. Mwanzo 2:19 20. Asa Bwana Mungu akamfanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndiyo jina lake. Adamu akapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Sasa nachotaka nikuonyeshe hapa kwamba Mungu alipompulizia pumzi hai Adamu, nimekuambia kwamba Adamu akawa nafsi hai, akafanana na Mungu kwa sababu ya ile nafsi hai. Nimekuonyesha huko mwanzo, Mungu sio mtu wala sio mwanadamu. Kwa hiyo Adamu akafanana na Mungu kwa maana Mungu alipulizia pumzi ya uhai ndani ya Adamu. Adamu akawa nafsi hai. Adamu alipokuwa nafsi hai akawa na akili ya Mungu. Kwa nini Mungu alimpulizia pumzi ile na awe nafsi hai? Ili Adamu ashiriki katika uumbaji. Na ndio maana tunaona kwamba Mungu anamletea Adamu wanyama wote, ndege wote. Adamu akawapa majina. Ina maana Adamu naye akashiriki katika uumbaji wa Mungu. Kwa nini alishiriki? Kwa sababu alifanana na Mungu. Kwa hiyo nafsi hai ikampa Adamu kuongea na Mungu. Ndio maana kwenye kitabu cha Mwanzo 3 na ule mstari ule wa 8 unaona kwamba Adamu anaongea na Mungu. Kilichosababisha Adamu aongee na Mungu ni ile pumzi ya Mungu ndani ya Adamu iliyomfanya Adamu kuwa nafsi hai. Kwa hiyo nafsi hai inakupa kushinda. Pumzi hai inakupa kushinda. Pumzi hai inakupa kufanikiwa. Pumzi hai inakupa kuinuliwa. Pumzi hai inakupa kutofautishwa na wengine. Ndio maana sasa ukibaki kwenye asili ya mtu, aya, tuchukulie mfano. Wewe umeokoka, unampenda Mungu. Aya, imefika majira liko kusanyiko la watu. Wakasema jamani, ya watu wote kaa upande wa kushoto. Wewe utaenda upande wa kushoto, wachawi wataenda, maana wachawi nao ni watu, waganga nao ni watu, wazinzi nao ni watu, washirikina nao ni watu. Umeona, wote mtakao upande mmoja. Na ikionekana mmoja amebaki, wote watashangaa, huyu mbona amebaki, kwani yeye ni sio mtu? Lakini nataka nikuhakikishie hivi, wewe sio mtu wala wewe sio mwanadamu. Ndio maana Mungu akasema amekufanya kwa sura na mfano wake. Sura na mfano wake ni ile pumzi ya Mungu ndani yako ambayo imekubadilisha wewe kuwa nafsi hai. Ambayo nafsi hai sasa ndio huyo aliyofanana na Mungu, ndio aliyoshiriki uumbaji, aliyeshiriki kufanya uumbaji na Mungu kwa sababu yeye ni nafsi hai. Umeona? Na Mwanzo 5:1, ngoja nikuonyeshe jambo lingine hapa. Sasa hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipomuumba mtu kwa sura ya Mungu, alimfanya mwanaume na mwanamke, akawaumba, akawabariki, akawapa jina lao Adamu siku ile walipoumbwa. Kwa hiyo Mungu kwa sababu aliwaumba wote kwa sura na mfano, anasema akawapa jina lao moja, yule mwanamke na mwanamume wote akawapa jina moja Adamu. Kwa nini aliwapa jina moja Adamu? Ni kwa sababu wote ni nafsi hai ya Mungu. Wote walikuwa na pumzi hai ndani yao. Kwa hiyo wote ni kitu kimoja peke yake basi.